Ninachoomba wazee wangu na wanachalinze na Watanzania mtakaonisikiliza, ni muhimu sana kumiliki ardhi kisheria. Wizara ipo, idara ipo na imejipanga vizuri kama mnavyoona. Unaanza na kusajili, watakusikiliza shida yako ni nini, utapita katika kila hatua. Kama nyaraka zako zimekamilika, una muda mfupi tu, ndani ya muda mfupi utakuwa umepata hati yako. Na hati inayotoka sasa ni hati ambayo mtu yeyote hawezi kwa namna yoyote kuingia kwenye mfumo akafanya chochote. Wakati wananieleza hapa, wananiambia unaweza kuskani taarifa zako zikaonekana. Ukishafika hatua fulani, zamani walikuwa wanatuambia njoo usaini mahali, kama una kitambulisho cha NIDA wala hutaitwa kuja kusaini. Wanachukua taarifa zako kule, wewe unakuja kukutana na hati ikiwa tayari. Sasa niwaombe nyie wachache mlioko hapa, mwe wajumbe kwa Watanzania na wanachalinze wengine, watumie fursa hii ili wanachalinze wengi wawe wamiliki halali wa maeneo ambayo mnayamiliki. Mzee wangu hapa, migogoro tulikuwa tunapokea hapa mingi ndio hiyo. Niwaombe, dunia ya leo kuwa na kipande cha ardhi ambacho hukimiliki kisheria ni hatari. Niwaombe wazee wangu, dunia ile ya kukaa unasema nina kipande cha ardhi wakati huna nyaraka yoyote ya kisheria imepita. Na jambo ambalo nataka niwakumbushe ni kwamba Chalinze Bagamoyo ndiko ambako Dar es Salaam inapumulia. Dar es Salaam imejaa. Huwezi kupata eneo la ekari 100 Dar es Salaam. Huwezi kupata kiwanja cha ekari moja kirahisi Dar es Salaam. Nyie mnaona kwenye magazeti na vyombo vya habari viwanja vinauzwa mpaka bilioni 1.5. Mimi siwezi, labda wenzangu mnayo bilioni 1 kununua kiwanja. Watu wanakimbilia huku ambako kuna maeneo. Sasa kama hatutapima, kama hatutakuwa na hati, usione ajabu siku moja ile eneo ambalo wewe unajivunia tayari linamilikiwa na mtu mwingine ambaye ana nyaraka zinazomwezesha kupata hati. Kwa niwaombe tuhamasishane, watu waje wapate huduma hii kwa sababu ni muhimu sana. Baada ya miaka mitatu minne ijayo haitakuwa Chalinze mnayoiona. Mipango ya serikali kwa Chalinze ni mikubwa sana, mikubwa mno. Mheshimiwa Rais amezindua bandari kavu pale Kwala. Halmashauri walipima ekari kadhaa kwa ajili ya uwekezaji. Kasi ya watu kuja kuhitaji maeneo ya uwekezaji ni kubwa, mpaka tumefikiria kuongeza lile eneo ili angalau tuweze kuwapokea wawekezaji wengi zaidi. Ni lazima tujipange kwenye maeneo ya ardhi. Ile reli inayojengwa kutoka bandari ya Bagamoyo kuja Kwala itapita sehemu kubwa eneo la Chalinze. Ukijumlisha na uwanja mkubwa wa mpira unaojengwa na miradi mingine mikubwa, ni lazima tujipange kwenye ardhi. Vinginevyo sisi tutakuja kuwa watazamaji kwenye maendeleo yetu ya ardhi. Msiuze ardhi ovyo. Mnauza sana wazee. Msiuze ardhi ovyo.
Anaitwa Rugambo Joseph Banyikila, Kamishna wa Ardhi Msaidizi Mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tupo kwenye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa mteja, imeamua kufanya zoezi hili nchi nzima, na kila mkoa tuliamua kuteua wilaya moja. Na kama unavyojua, wizara ipo kwenye mchakato wa kwenda kwenye hati za kielektroniki, na kwenye mkoa wa Pwani wilaya ambayo ilikuwa kwenye programu hii ni wilaya ya Chalinze. Kwa tuliona ni vizuri ili hii huduma tuilete hapa tuweze kukamilisha hii process kwa haraka, kwa sababu ni process ambayo unaifanya ndani ya dakika 5 na mtu anapata hati yake, kuliko wilaya zingine ambazo tunatumia bado zile hati za zamani ambayo inahitaji afisa ardhi asaini kwenye wilaya hiyo, aipeleke mkoani, mkoani ipite kwa maafisa waikague, iende kwa kamishna isaini, kwa msajili, ambao kidogo inachukua wiki, wiki moja na nusu. Lakini hii tukiwa hapa wote kwa pamoja, mwananchi anajisajili pale, taarifa zake nyaraka zake zote zinakuwa scanned, zinapita mpaka imefika kwa msajili, ana print hapo hapo. Kwa hiyo tuliona hii kwetu kwanza ni fursa.
Lakini kama ulivyomsikia Mheshimiwa DC, Chalinze bado inakuwa haijavamiwa sana. Kwa tunahitaji kuipanga kwa weledi zaidi ili kusudi isije kaharibika. Sisi ni mashahidi, kama alivyosema, Dar es Salaam imeshajaa. Watu wengi sana wanapumulia Bagamoyo na Kibaha. Chalinze bado. Kwa tumeona ni vizuri tuhakikishe kwamba huku tunapanga vizuri na kuhakikisha kwamba yale matatizo mengi ambayo yalikuwepo kwa Chalinze tunayamaliza kwa wakati. Pia kwa ajili ya hati za mfumo tu. Huduma hii imekuja kuhakikisha kwamba tunatatua migogoro ya fidia, migogoro ya upimaji, migogoro ya matumizi ya ardhi. Tumepokea kero zote hizo, lakini tulikuwa tunafanya kwa wakati. Mwananchi akija anasema kiwanja changu sikioni, kuna uvamizi, kuna mtu anaingia, vijana wanakwenda site hapo hapo, wanakwenda ndani ya dakika 10 wanarudi, wanaleta taarifa, tunampa mwananchi taarifa yake. Kwa kweli hakuna mwananchi ambaye ametoka hapa anasema mimi sikupata huduma. Kama mlivyosikia, tuko hapa toka tarehe 7 mpaka leo tumeshahudumia wananchi zaidi ya 520. Kwa hiyo unaweza kuona kasi ni kubwa na bado wanakuja, na sisi bado tupo, tutaendelea kuwepo na tuko hapa kwa wiki mbili tuhakikishe kwamba wananchi wote tunawapa huduma kama serikali yetu ilivyotuagiza kuwapa huduma wananchi.
Naitwa Fausta Ernest Swai, natokea hapa Chalinze Kibiki. Zoezi la kupewa hati miliki kwa hapa Chalinze kwa iliyofanyika kwa hii kliniki ya ardhi kwa kwetu imekuwa ni kitu kizuri, kimetusaidia maana kupata hii hati tuliyofanya process na maana muda mwingine mpaka usipate Dar es Salaam, lakini kwa jinsi ambavyo tumeletewa huduma ya hapa karibu kwa kwetu imekuwa ni rahisi na tumefurahi sana, tunashukuru sana. Tunatoa wito kwa jamii wajitokeze kwa wingi kuja kuchukua kumiliki ardhi. Kumiliki ardhi ni kitu kizuri na ni jambo zuri katika jamii, maana tayari ukishaimiliki ardhi inakuwa inakusaidia kwa vitu vingi. Kwanza ni inakuwa ni security ya kwako wewe mwenyewe, kwa sababu tayari unatambulika kwamba ile ardhi ni ya kwako na umiliki ni wa kwako. Muda mwingine unaweza kusaidia hata kwa mambo madogo madogo. Muda mwingine unaweza ukawa na shida, labda umeweza kwenda benki, labda kuweza kuomba mkopo. Muda mwingine kuna mashirika mengine au benki nyingine ni mpaka uwe na kitu ambacho hakihamishiki ndio uweze kupewa nini, msaada wa kifedha. Kwa hiyo ukishapata hii hati miliki ya lile eneo lako au ya ardhi yako, inakuwa ni rahisi kwako wewe kuweza kupata msaada wa kifedha katika benki. Tunashukuru kwa hii sera mpya iliyotoka ya kuweza kuturahisishia wanawake kuweza kumiliki ardhi, maana huko nyuma ilikuwa sio rahisi. Lakini pia mimi naweza kumshukuru sana mume wangu kwa kuweza hata kuweza kukubali hili na mimi kuweza kufanyaje kumiliki ardhi kwa pamoja, na mimi sio wanaume wote, lakini kipekee kabisa namshukuru nani? Mume wangu kwa kuweza kunipa hii nafasi. Hii tunaishukuru serikali kwa kuweza kuona wanawake tunaweza kumiliki ardhi. Usema mwanamke ukimwezesha anaweza, na mkiwezesha ngoja muone tutaweza zaidi ya hapa. Tayaona matokeo yote ya wanawake.